Kutoka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumatano tarehe 29 Aprili mwaka 2020. Kwanza ni muhtasari wa habari. Kundi la waasi wa Rwanda la FDLR limekanusha kuhusika na mauaji ya walinzi 12 wa mbuga ya wanyama ya Virunga katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kampeni za uchaguzi nchini Burundi zimefika siku ya tatu huku kukiwa na hofu ya maambukizi zaidi ya COVID-19 wakati huu wa kampeni kutokana na msongamano wa watu. Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda amesema kuwa hivi karibuni atatangaza iwapo ataregeza sheria za kutotoka nje baada ya kutathmini jinsi hali ya coronavirus ilivyo nchini Uganda. Shirika la chakula duniani latangaza kuwepo na njaa kwenye pembe ya Afrika Mashariki. Na idadi ya wagonjwa nchini Marekani imezidi milioni 1 na vifo vya watu zaidi ya 58,000. Habari kamili. Kundi la waasi wa Rwanda la FDLR limekanusha kuhusika na mauaji ya walinzi 12 wa mbuga ya wanyama ya Virunga. Kwa mujibu wa kituo cha utangazaji cha Ufaransa cha RFI, FDLR ilitoa taarifa ikisema kwamba eneo lote la Rutshuru linadhibitiwa na majeshi ya Rwanda. Kwa hiyo haiwezekani kuwa majeshi ya Rwanda hayakuhusika na mauaji ya walinzi hao wa mbuga ya wanyama ya Virunga. Hayo yanajiri baada ya siku mbili Rais Paul Kagame akiwa amekataa kuwepo kwa mwanajeshi hata mmoja wa Jamhuri ya Rwanda kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Soldier of RDF that has gone to that area.
Hakuna mwanajeshi hata mmoja wa RDF ambaye amekwenda katika eneo hilo.
Not a single one. I don't know what MONUSCO says.
Sijui MONUSCO inasema nini au mtu mwingine anasema nini, lakini hakuna mwanajeshi hata mmoja katika eneo hilo la dunia.
I don't know what whoever says. Please, take it from me, there is not a single soldier in that part of the world.
Kampeni za uchaguzi wa urais nchini Burundi zinaendelea leo kwa siku ya tatu tangu zilipoanza Jumatatu tarehe 27 Aprili mwaka 2020 na zinatarajia kukamilika Mei 17. Kwa mujibu wa kituo cha utangazaji cha Marekani VOA, kampeni za uchaguzi wa Burundi zinajiri katika kipindi cha kukabiliana na janga hatari la corona. Ingawa viongozi wa Burundi wameweka imani mbele wakisema kuwa Mungu atawalinda. Rais wa sasa Burundi Pierre Nkurunziza anampigia debe mgombea wa chama tawala cha CNDD-FDD Meja General Evariste Ndayishimiye. Hadija Ariane wa Sauti ya Amerika anatupasha ripoti kamili.
Chama tawala cha CNDD-FDD walikusanyika kwenye mkutano wa hadhara huko Bugendana katika mkoa wa Gitega katikati mwa Burundi katika uzinduzi rasmi wa kampeni ya uchaguzi wiki hii. Wafuasi wa chama walikuwa wamevalia mashati yenye sura ya mgombea urais wa chama tawala Evariste Ndayishimiye. Rais aliyopo mamlakani Pierre Nkurunziza na Ndayishimiye walikuwa wamekaa pamoja, huku wanachama wa chama, maafisa wa kigeni na viongozi wa dini walikuwa wakiwaangalia wafuasi wakipeperusha bendera zenye rangi nyekundu, kijani na nyeupe na nembo ya chama tawala. Mgombea urais Ndayishimiye anasema
Tutachukua hatua nyingine kuelekea katika huduma za afya kwa watu wote na kuwalinda dhidi ya majanga na kuwapatia matibabu yanayostahili wale ambao wanaugua.
wagombea urais saba wanawania uongozi katika upigaji kura wa Mei 20 katika taifa hilo dogo la Afrika Mashariki ambako maisha yameendelea kama kawaida kwa kiasi kikubwa, huku mamlaka ikisema kuwa Mwenyezi Mungu atawalinda raia kutokana na janga la COVID-19. Mikutano ya chama tawala na ile ya upinzani ilifanyika Jumatatu Na kuhudhuriwa na maelfu ya wafuasi, ambapo mikusanyiko kama hiyo mikubwa imepigwa marufuku katika sehemu nyingi za Afrika na kwingineko duniani, ingawaje upimaji umekuwa si wa kiwango kikubwa katika taifa hilo lenye jumla ya idadi ya watu milioni 12. Hatua chache za tahadhari zimechukuliwa hadi hivi sasa wakati wa kipindi cha kampeni ambacho kinamalizika Mei 17. Mwanasiasa mmoja mwanachama wa ngazi ya juu katika chama tawala cha CNDD-FDD amesema tume ya uchaguzi imetoa ndoo za maji na sabuni kwa matumizi wakati wa harakati za kampeni, lakini amekiri huenda hii ikawa ni hatua isiyokuwa na mafanikio. Tumebaini kwa hii haitakuwa na maana. Kila mtu ana hamu na uchaguzi, tunalifikiria janga hapo baadaye, amesema mwanasiasa mmoja ambaye alizungumza na shirika la habari la AFP kwa misingi ya kutotajwa jina. Mpinzani mkuu wa Ndayishimiye ni Agathon Rwasa, mgombea wa chama cha upinzani cha National Council for Liberty CNL. CNL kilichagua Ngozi, ngome ya Nkurunziza, kwa ajili ya kuzindua kampeni zake siku ya Jumatatu na kuvuta wafuasi kutoka katika kila pembe ya nchi. Makundi ya kutetea haki yamewashutumu maafisa wa serikali na vijana wa kitengo cha chama tawala Imbonerakure kwa kuwashambulia na kuwanyanyasa wapinzani, waandishi wa habari na makundi ya kijamii kabla ya uchaguzi. Khadija Riami, VOA.
Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda amesema kwamba hivi karibuni atatangaza iwapo atalegeza masharti ya watu kutotoka nyumbani kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hadi sasa Uganda imeandikisha wagonjwa 79 na muda wa marufuku wa kutotoka nje kwa raia wa Uganda itakamilika tarehe 5 Mei. Rais Museveni alisema kwamba wakati huo utakapofika serikali itakuwa imetathmini jinsi ambavyo hali ya korona jinsi ilivyo nchini Uganda na kisha kutoa mwelekeo. Shirika la Chakula Ulimwenguni linabashiri kuwepo kwa kipindi kigumu cha njaa katika nchi 9 za kanda ya upembe wa Afrika Mashariki ikiwemo Burundi, Rwanda na Ethiopia. Kwa mujibu wa RFI, ni watu milioni 20 watakapokabiliwa na njaa na kwa sasa hawana chakula cha kutosha. WFP ilitangaza kuwa sasa idadi ya watu wasio na chakula itaongezeka kutoka milioni 34 hadi milioni 43 katika kipindi cha miezi mitatu ijayo kutokana na athari za janga la korona. Shirika la Chakula Ulimwenguni lilisema kwamba linahitaji kiasi cha dola za Marekani milioni 500 za kufadhili shughuli zake za misaada kwenye pembe ya Afrika Mashariki. Marekani. Vifo vya watu kutokana na COVID-19 nchini Marekani vinazidi kuongezeka huku walioambukizwa kote nchini Marekani wakipita milioni 1 ya watu. Kulingana na habari za RFI, watu 1,011,876 ndio walioambukizwa huku waliokufa wakifika 58,000. Idadi inayopita zaidi ile ya waliokufa wakati wa vita vya Vietnam kama wadadisi wa mambo wanavyosema. Kwa mujibu wa RFI, idadi hii ya vifo nchini Marekani inatishia hatma ya kisiasa ya Rais Donald Trump katika uchaguzi mkuu wa urais ujao nchini Marekani, ambapo Donald Trump anatarajia upinzani mkubwa wa mwanademokrati Joe Biden. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizo ndizo habari tulizokuandalia leo, na kabla ya kukuaga na kukumbusha kuwa kundi la waasi wa Rwanda la FDLR limekanusha kuhusika na mauaji ya walinzi 12 wa mbuga ya wanyama ya Virunga nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kampeni za uchaguzi nchini Burundi zimefika siku ya tatu huku kukiwa na hofu ya maambukizi zaidi ya COVID-19 wakati huu wa kampeni kutokana na msongamano wa watu.
Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda amesema kuwa hivi karibuni atatangaza iwapo atalegeza sheria za kutotoka nje baada ya kutathmini jinsi hali ya coronavirus ilivyo nchini Uganda. Shirika la Chakula Duniani latangaza kuwepo na njaa kwenye pembe ya Afrika Mashariki. Idadi ya wagonjwa nchini Marekani imezidi milioni 1 na vifo vya watu 58,000 kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Na mpenzi msikilizaji, ni hayo tu kwa sasa. Hadi kesho. Jina langu ni Fabiani Mwita na kuaga nikikutakia wakati mwema.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.